Yes, mtu wangu wa nguvu ambaye umetulia street kujipatia zile story ambazo zimeupdate huko town, ambazo update zimekuwa kali sana, kila mmoja amekuwa akizungumzia. Basi leo moja kwa moja sehemu pekee ambayo tunakudondosheni hapa hapa Tutytv. Mimi naitwa Msafi_47, lakini kikubwa unachotaka kukifanya sasa hivi ni kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa mwanafamilia halisi kabisa ambayo unajipatia zile story ambazo zimekwenda updated sana kutoka Tanzania up to Marekani ama Marekani up kidunia, au sio? Kibabe sana. Twenzetu na story namba 1 kutoka IG ama Insta story kutoka kwake ama kurasa ambayo imeweza kufanya vizuri sana ni kurasa ya kwake Esha Buheti. Tulidondoka katika kurasa yake Esha Buheti ambaye aliandika eli ya walinyama kuliko ya walimwengu, I'm out, sina timu na sitaki. Zalau zimezidi, ambao hatuwategemei ndio wanaona umuhimu wetu, ila wale ambao tunajitoa kwao hawaoni thamani yako. Nimechoka na maneno, niacheni tu, nikishabikia na biashara yangu inatosha. Akamalizia na kuweka emoji vya kushukuru kwamba I'm sign out. Sasa kuna mmoja kati ya mwanadada maarufu sana ambaye anajulikana naye vile vile ni mmoja kati ya watu ambao wanamwangalia sana huko Instagram, si mwingine ni Mange Kimambi. Mwanadada huyu bwana alituma comments katika kurasa hiyo ya Esha Buheti na maneno yake alikuwa na kama vile hajaenda viral. Nitakusomea kiufupi alafu utaelewa nini ambacho nazungumza. Mange Kimambi alisema hivi: my dear, ngoja nikwambie kitu. Kama mimi kama mtu mwingine ambaye nimejitoa sana kwa Hali. Hali ni mtu ambaye kukaa naye vizuri inabidi umuelewe sana na umchukulie kama alivyo. Ali ni mtu mwenye pride ya kufa mtu na dharau ya kufa mtu. Yaani ukiwa fani wa Ali, we usisubiri eti siku moja atakusamini au sijui nini. Inabidi umpende Hali kivyako vyako, sio unadhani kuna siku atarudisha huo upendo. Mimi Hali nampenda kivyangu tu na sijawahi kuaccept anything from him. Ndo maana nimeweza kuwa fani wake hadi leo hii. Mimi Hali nishapata experience naye alivyokuja Los Angeles. Sijawahi kusema, but nitasema leo hii. Si hizi utani zangu za kusema namtaka and so forth. So alivyokuja LA nikaenda hotelini kumcheki kama fan tu hadi room kwake. Akataka kufanya kweli, akazani kweli namtaka, nataka nani yake ile design we, nikamwambia haiwezekani. Huyo alikuwa ni Mange Kimambi alizungumza kwamba Ali kama vile design baada ya kuingia yeye Mange Kimambi baada design kabla anapotaka kuingia pale katika room ya Alikiba, Ali alikuwa anataka kitu fulani kutoka kwake. Hii hapa ni Catch Up na hii hapa ni Insta Story. Mimi naitwa Msafi_47, ambayo kama hujajua kwamba Ali alikuwa anataka nini, basi subscribe na upate mengi zaidi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea mjini. And out.